Unadhani mume wako wakati mwingine anaamua tu kukusaliti au mke wako anaamua tu kukusaliti, kuna jambo mnaliendea, lazima mtawanyike. Mnanielewa? Mimi naishi na mke wangu, mnanielewa? Mimi naishi na mke wangu. Jioni mimi narudi. Nikirudi mke wangu anaweza kaniuliza swali fulani hivi. Akaniambia hivi wewe mzee, hivi hivi natamani nikupigie simu hujapokea. Hivi na hivi na hivi. Na mimi nikajibu vibaya. Yanachukuliwa yale yanapelekwa kwenye lango la roho. Haya maombi ninavyoomba haya yanapanda kama moshi. Amen. Inapofika kwenye lango la mbinguni, kabla hajaingia mauti inatangulia. Kwenye mlango pale ina block inazuia. Angalia lugha za huyo mtu. Mke wake alimuuliza hivi, kajibu vibaya. Anastahili vipi kwa mtumishi wako? Ile lugha ni yetu, ile mtu ni wetu. Toe mashtaka, ole wenu wa nchi, kwa maana mshtaki ametupwa kwenu, Ibilisi awashtakie ninyi usiku na. Nataka nikwambie hivi, ninyi mlioolewa, ninyi mliooa, moja ya sehemu ambayo mauti inafanya kazi ni kwenye hilo lango, kwenye eneo la kutokuelewana. Mkiona lugha haziendi, uwe mpole. Amen. Wewe ambao unasikia hapa, uwe pole. Kuna vitu vinawindwa hapo, sawa? Kuna vitu inabidi vibebwe hapo, na msijidanganye, msipende kujidanganya. Wakati ambapo mnagombana, vile vitu vinakuwaga salama. Yaani ile hali ya kununiana siku tatu ile, kuna vitu vingi vinaondoka, kuna mizigo mingi inaondoka. Ndio maana kwa ndoto sisimizi wanaondoka na mizigo ndani, sio sisimizi, mapepo hayo yanaondoka na vitu. Na wakati mwingine unaota hata sisimizi wanapita nyumbani kwako, wabeba watoto wao, si watoto wao, watoto wako wanaondoka nao. Sasa unakuwa haujui kwamba ako ka ugomvi liko kasababisha majibu uliyoyatoa, mashtaka yameenda. Unanielewa? Hebu nimtolee pale mfano dada yangu pale Mama Karo. Kuna jibu fulani alilitoaga kwa mume wake. Mavamizi aliyoyapata mpaka nikashangaa. Akalala usiku siku moja, akashangaa vitu vinagongonga barazani. Akitoka hivi. Kwa jina la Yesu kimya. Akiingia chumbani vitu vinagonga gonga. Wachawi wanaosha vyombo barazani kwake. Akaja kwa akamwambia, mtumishi, mimi nasikia vyombo vinagongonga barazani. Nikamwambia, hebu tuombe kwanza. Fire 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 fire. Mbona hakuna kitu? Siku ya pili anagonga gonga. Fire fire, hakuna kitu. Siku ya tatu, bwana hebu njoo kwanza tukae kwanza chini. Nini kinaendelea kwenye ndoa yako? Amen. Nini kinaendelea kwenye ndoa yako? Akaniambia hakuna. Bwana, hawa mapepo hawa kuna sababu wameipata, ndio maana wanaosha vyombo nyumbani kwako. Tukaja kugundua ya kwamba kuna kitu walimsoma, wakagundua huyu mama anampenda Mungu na anampenda mume wake. Sasa ngoja tumpe majibu fulani hivi, alafu pia kitu kingine, hatafika nyumbani ule muda ambao anafikaga saa 10 ndo milango inagongwa usiku. Sasa mama ile akakasirika, hapana, haiwezekani, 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 ulikuwa wapi? Hey, ulikuwa wapi? Mapepo wanapata faida huko. Wakaingia ndani, wanaanza kuharibu vitu, wanaanza kuharibu vitu, wanaanza kuharibu vitu. Wakati mnagombana, vitu vinatolewa. Wakati mnagombana, thamani ya mauzo inaondoka. Wakati mnagombana, huduma zinaondoka. Mkija jinsi mnaelewana. Tena mimi huwaga siamini kitu kinachoitwa kuelewana. Mimi naambieni ukweli. Siamini kitu kinacho baadaye mnakaa chini mnasema bwana yamepita, shetani atupitie. Mimi sipendi mazungumzo, naambieni tu ukweli. Sitaki hayo mazungumzo. Tuwe tuombane msamaha, sio yaishe. Yaishe, yanaishaga yale. Yanaishaga mwilini, rohoni hajaisha. Kuna vitu umeibiwa ambavyo hapo hapo mtaanza kuombana hela kula alafu haipatikani. Kinachotokea katika ulimwengu wa roho, nyinyi si mnaombana msamaha, mtoto ataanza kuumwa, pesa ndani zitaisha, mtatafuta pesa huku, mambo huku ni magumu, hamjui kale ka ugomvi mlikogombana kale, yale maneno mliotamkiana yale, baraka zimeondoka, maombi yameondoka, vitu vimeondoka, vitu vizuri vimeondoka. Sikia nikwambie, ukiona ka ukorofi kanaingia nyumbani mwako, nataka useme mimi ni mlinzi ambaye siruhusu kitu kipite hapa. Amen. Zuia kukasirika, zuia hasira, kwa sababu baraka ziko ndani. Ukiruhusu hasira, wanapenya mapepo, wanakuja ndani, wanaiba kila kitu.
Ndio maana kuna watu wengine mlipotoka tu kwenye ugomvi, mlipotoka kwenye ugomvi, mlipoingia kwenye kuelewana, eti mnafurahia kuelewana wakati maombi yameondoka. Mnafurahia kuelewana, mnafurahia kuelewana, maombi yameondoka, mnafurahia kuelewana, baraka zimefanyaje? Mnafurahia kuelewana, mauzo yamefanyaje? Ndio mnaanza kushangaa, mwenzako anafukuzwa kazini, kazi hana. Shida nini? Shida si mligombana. Katika ulimwengu wa roho wameshachukua ule ugomvi ule, yote mlioyaongea. Mliongea nini wapendwa? Wakati mnaoana, sinasemaga una sura kama malaika, kama umemuona hivi. Eh? Hapo mkigombana siwe kuku nilikuolea wapi wewe? Vita ikitokea, wewe si uniambia mimi na sura kama malaika, wewe nilikosea bwana. Nani malaika wa wapi? Sasa sikiliza vizuri. Hayo maneno hayo mliosemezana yale, si una sura kama nguruwe, sijui na nini na nini, yale yanachukuliwa, yale yanapelekwa kule mbinguni. Amen. Wewe sasa unapofunga na kuomba, wenyewe wanasimama kwa yale maneno yako, wanasemaje? Huyu ametukana watu wako duniani ya kwamba wana sura kama nini? Nguruwe. Hivi ni yeye aliwaumba, ni wewe? Sasa Mungu sikiliza, amemtukana nani? Wewe yule mwanamke una kesi mbili, mapepo imeenda kukushtaki. Umemtukana Mungu pia kumbe. Utajibiwa. Sasa na wewe utakumbuka kuomba toba kwa Mungu. Mungu, naomba unisamee, nilimwita mke wangu nguruwe na mimi sijawahi kuumba mtu. Utakumbuka? Wanakutengenezea mashtaka. Wanakuwa sasa Mungu kama hataki kutubu, tunataka tuondoke na mguu wake. Kama hataki kutubu, tunataka tufanyeje? Kama unaendesha pikipiki anakupandikizia akili, hebu kimbiza kidogo, unalala kwenye kona hiyo na kukutanisha na mwingine, mguu hauna. Wanaondoka na mguu. Tukia tunaomba, unasikia mguu wake tunao kuzimu. Mlichukua kwa njia ipi? Walikufanyisha dhambi, toba, haukuweza kutubu.
Nyimbo na tuziimbe tena zalivyotupenda mbele, kwa damu ya thamani sana, mbinguni kuonana milele. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Hupozwa kila aoshwaye kwa damu ya kondoo yule, ataishi afurahie vya Yesu mbinguni milele. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele,